Madhumuni ya ziara yetu ni kuangalia maendeleo ya mradi, kwa sababu ukiwa ofisini unaletewa makaratasi yenye figa nyingi zilizotumika. Sasa lazima uzunguke uone kilichofanyika ni kipi, uangalie value for money, uangalie kama mradi huo unamalizika kwa muda mliokubaliana, na ndio maana tunazunguka kuangalia miradi hii. Lakini niseme kwamba miradi hii kama ilivyosemwa ipo Dar, Zanzibar na kule Tanga Pangani. Tunajitahidi kujenga kuta kuzuia maeneo muhimu yasiliwe na bahari, kwa sababu sasa hivi bahari kwa kiasi kikubwa inakula ardhi yetu, na tusipoangalia athari kubwa inaweza ikatokea. Kwa mfano, kijijini nilikozaliwa mimi kule kusini ya Zanzibar, chini kabisa baharini, nilipokuwa nikicheza nikiwa mdogo, sasa hivi ni mita kama 30 kwenda baharini. Ukiuliza ule mtu ulikuwa wapi, unaambiwa ulikuwa kule. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba bahari inakula ardhi yetu kwa kiasi kikubwa. Pengine kwa ufinyu wa fedha hatutoweza kuzuia nchi yote, visiwa vyote, lakini tutajitahidi, na tukiweza kuongea na wenzetu duniani, tukionyesha athari inayotokea, miradi kama hii tunaweza kujenga hapa na pale na kwengineko ili kuzuia athari ya mazingira kwa nchi yetu. Nalotaka kuongea nanyi sasa hivi ni kwamba kwa ujumla mazingira yameharibika, si kwetu tu, lakini dunia nzima kama alivyosema waziri. Lakini kwenye hili kila mtu analia na lwake, na sisi tunalia na nchi yetu. Kwa ujumla tumeharibu mazingira kwa kiasi kikubwa. Na mimi huwa napenda kutumia msemo anaopenda kuutumia Papa Francis. Yeye huwa anasema mkikoseana wanadamu, ukimkosea mwenzio utakwenda msikitini, kanisani, utasali, utalia, Mungu atakusamehe dhambi yoyote ile ukiifanya. Lakini ukiyakosea mazingira, mazingira hayana msikiti, mazingira hayana kanisa, yatakuadhibu mpaka urudi tena uwe rafiki wa mazingira. Kwa nasi tumefanya vitendo vingi vya kuharibu mazingira. Tumekata miti, tumechimba michanga, tumefukua fukwe zetu. Mungu ametumbia fukwe na mchanga mwingi kuzuia mawimbi yanayokuja, tunachota mchanga kwenye fukwe. Matokeo yake bahari inapata nguvu ya kula ardhi huku juu tunakoishi wanadamu. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeharibu mazingira, mazingira yanatupa adhabu. Lazima sasa turudi wote tuwe rafiki wa mazingira. Turekebishe pale tulipoharibu, turekebishe pale tulipokosea, ili mazingira yarudi tena yawe rafiki yetu.
Mradi huu ambao umekuja kuukagua leo ni matunda ya jitihada za ofisi yako katika kutafuta uwezeshaji wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu kilichokuwa kinaendelea hapa ambacho kilihatarisha hata uwepo wa chuo hiki inatokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia kama ilivyozungumzwa awali, ofisi yako pia ina miradi kama hii katika maeneo mbalimbali. Kule Seaview, barabara ya Barack Obama, mmeona pale kuna mradi wa ukuta kama huu. Kuna mradi wa mifereji kule Ilala na Bongoyo na Temeke. Tuna mradi wa ukuta kama huu Pangani na Zanzibar na kwingineko. Sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais, na Bagamoyo vile vile kuchimba visima, kwa sababu moja pia ya athari za mabadiliko ya tabia nchi ni kwamba bahari inapoingia nchi kavu, maji ya chumvi yanachukua eneo kubwa la ardhi, na katika nchi hii, katika maeneo ya pwani, watu wamekimbia mashamba kwa sababu hayalimiki tena, kwa sababu chumvi imeingia katika maeneo ya kilimo. Kwa kazi yetu sisi ni kusaidia watu wetu ili waendelee kufanya shughuli za uchumi kwa kukabiliana na athari hizi. Sasa nchi yetu ina ufukwe wa kilomita 1400. Ni ufukwe mrefu sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, kutoka kule Moa Tanga mpaka ni kwetu na Kenya mpaka Msimbati kusini mpaka ni kwetu na Mozambique, karibu ya kilomita 1400. Na mmebahatika kutembea katika maeneo mengi. Athari ambazo tulikuwa tunaziona hapa ziko katika maeneo mengi sana. Uhitaji wa miradi kama hii ni mkubwa Sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wewe unatoka Zanzibar, wala huhitaji kuhadithiwa kuhusu hatari kubwa ambayo inakumba maeneo ya fukwe katika nchi yetu. Kuna kisiwa kule Pangani kinaitwa Maziwe, kimepotea, kilikuwepo zamani, sasa hivi hakionekani tena kwa sababu bahari imepanda na watu wameondoka. Kwa Mheshimiwa Rais, hili ni janga kubwa la taifa, na sisi tunashukuru kwamba kiongozi mkubwa kama wewe umekuja katika eneo hili kutusaidia kupaza sauti kuhusu haja ya taifa letu na wananchi ujumla kwa Tanzania kulichukulia kwa uzito wake. Na hatuongelei tu kwenye maeneo ya fukwe, tunaongelea mazingira kwa ujumla katika nchi yetu.
Shirikiana na ofisi yako tumepokea pia miradi mikubwa mbalimbali ambayo mpaka sasa tuko katika eneo moja la mradi unaotekelezwa katika kulinda na kutunza mazingira na kuhakikisha kwamba kingo zetu haziharibiki. Uko mradi unaofanyika hapa katika maeneo ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere katika kichuo, lakini kuna maeneo mengine Ocean Road, kuna maeneo mengine Temeke na maeneo mengine yako Ilala, kama sehemu ya kutunza na kuhakikisha kwamba mazingira haya yanabaki kwa salama. Aidha, kwa kuendelea kushirikiana na ofisi yako Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunatekeleza mradi wa upandaji wa mikoko katika pwani za Mbweni katika halmashauri ya Kinondoni na Tundwe Songani katika halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Katika pwani ya Mbweni ni zaidi ya hekta 5 za mikoko zimepandwa na Tundwe Songani zaidi ya hekta 40 za mikoko zinaendelea kupandwa, na matarajio yetu ndani ya mwaka 2018-19 tutakuwa tumekamilisha. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika endelezo hilo la utunzaji wa mazingira na kuhakikisha kwamba mazingira yetu ni masafi, tunaendelea kuwasihi na kuwaomba wananchi, hasa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, kujiepusha na uchimbaji wa mchanga kwenye mito ambayo inatiririsha maji kupeleka katika bahari na kutokufanya makazi ya kudumu au kujenga makazi ya kudumu katika njia ambazo zinapeleka maji baharini, ili kuhakikisha mazingira haya yanakuwa salama na mwisho wa siku kuwafanya wananchi waweze kuendelea kukaa katika mazingira tulivu na endelevu.